Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Iwe ndugu zangu waandishi wa habari, Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Leo nina jambo moja tu, ninaozungumzia maono ya unabii ambao amenipa Mungu juu ya Mama Diamond pamoja na Diamond. Juu ya Mama Diamond pamoja nani? Na Diamond. Haya maono yana makusudi yake. Kitabu kile cha Kutoka 20:12 imeandikwa, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewao na Bwana Mungu wako. Kwamba mtoto unapoheshimu wazazi, miaka yako ya kuishi inaongezeka na baraka tele. Sasa mwaka 2016 nilienda kumuona baba yake na Diamond pale nyumbani kwake. Nilipomuona nilimsalimia, nikampa na zawadi, nikiwa mimi pamoja na wazee wa kanisa. Lakini baadaye baba yule alikuwa ni mgonjwa sana, kwenye mguu wake alikuwa na kidonda, nikamwombea na akapata nafuu. Lakini sasa nikataka kujua historia yake, yeye na mke wake na mtoto wake. Kwa nini mwanao ana mafanikio namna hii lakini amekutelekeza? Yule mzee alinieleza mambo mengi sana, akanipa namba ya mke wake Mama Diamond, namba ya Diamond na dada zake Diamond. Niliwapigia simu mamake Diamond, ilikuwa ni mwezi wa 6 kwenye mfungo wa Ramadhani. Mama yule anasema kwamba yuko busy sana, lakini baadaye nikaendelea sana kumsumbua, nikampigia Diamond, akapokea mtu mmoja anaitwa meneja wake, yani Babu Ntale. Yule bwana nikamwambia mimi ni mchungaji, ninahitaji kuongea na Diamond kwa habari yake na familia yake. Alichokisema Babu Ntale ni kwamba wewe ni Mkristo, sisi ni Waislamu, hatuingiliani, wala hauwezi kumwoa Diamond kwa ajili ya jambo lake na baba yake. Aliniambia mambo mengi sana, akasema baba yake hafai, sio mtu wa kusaidiwa, kwa sababu amekuwa akitembea kwenye vyombo vya habari ili kumchafua. Mazungumzo hayo niliyafuatilia, nikayachunguza, sikupata majibu sahihi. Nikaona kuna tatizo, nikarudi mbele za Mungu kumuuliza nini kinachoendelea. Ndipo Mungu akanifungulia, Mungu akanionyesha wazi kweli Diamond yuko tayari kumsaidia baba yake. Diamond yuko tayari kumhudumia baba yake kabisa. Tatizo lipo kwa mama yake. Mama wa Diamond, katika maono nikamwona ya mama yupo mbele ya kiringe, yupo kwa waganga, anapigiwa ramli. Nikamwona tena mama yake yule anapigiwa visomo. Hapo ndipo nikamuuliza Mungu, naomba unisaidie, nini maana yake? Ikaonekana kwamba utendaji kazi wa Diamond uko ndani ya himaya ya mama yake, na mama yake ana maagano ya kishirikina. Mama Diamond ana maagano ya kishirikina. Kwa hiyo akiruhusu Diamond azungumze na baba yake, amsaidie baba yake, hakika kuna mambo yataharibika. Kuna mambo yataharibika. Kwa hiyo haya ninayozungumza, na nitoe ujumbe kwa wanawake wote duniani mnaonisikiliza, mnapokuwa mnakosana nyinyi na waume zenu au na wake zenu, msiweke sumu ndani ya mioyo ya watoto. Ukifuatilia chanzo na sababu, hakina kichwa wala miguu, na utabaini makosa ni ya mamake Diamond, si ya mwanaume, si ya mwanaume. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye maono, Roho Mtakatifu akaniambia waziwazi kwamba mama huyu ni mshirikina,
Mama wa Diamond ni mshirikina. Kwa sababu ya ushirikina ule sasa kuna mambo anayoyafanya ili mzee aendelee kuumia. Mmeelewa vizuri? Ili mzee babake Diamond aendelee kuumia, ameweka wigo. Na wigo huu vile vile akafanya agano pia na meneja kwamba meneja Babu Ntale aangalie sana mtu yeyote asifanikiwe kusimama kati ya Diamond na baba yake ili kuweka tatizo. Lakini Diamond atahukumiwa na Mungu kwa sababu hii moja tu, ana akili, ana maarifa, ana utashi, anajua jema na baya, ana maamuzi yake sasa ya kuamua kwamba huyu ni baba yangu, huyu ni mzazi wangu, ana maamuzi. Lakini pia niwaulize BAKWATA, Baraza la Waislamu Tanzania, BAKWATA mko wapi? Yule mzee anaumwa, ana matatizo, lakini mtoto wake ana mali, ana maendeleo, kwa nini hataki? Ukisoma Qur'an tukufu, Qur'ani inakuagiza ya kwamba tuheshimu wazazi. Biblia inaagiza tuheshimu wazazi. Uko wapi mufti? Shehe mkuu uko wapi? Mmefanya nini hapa? Kama wamekataa Diamond, hakuna dhambi isiyosameka, hata kama babake ana makosa, lakini mwanadamu, kwani anamhukumu? Inakuwaje baba yake afe huku anajiona akate miguu? Diamond uko wapi? Sikilizani niwaambieni wapendwa, ninaomba baraza la BAKWATA na Waislamu wote duniani, hili jambo mlisikilize. Kama Diamond anakataa kwa ajili ya mama yake kumsemea baba yake na kumtunza, kuna maagano ya kishirikina ndani yake yaliyofanywa. Na naomba kabisa BAKWATA, mna uwezo wa kumkataa mtu mkamtenga na ibada, haiwezekani. Baba yako anaumwa, ana hali ngumu, ukiangalia mguu wake uwe ni shida. BAKWATA mko wapi? BAKWATA mko wapi? Nitafurahi nikisikia kwamba Diamond amekataa kumsamehe baba yake au na mama yake amekataa. Hilo swala muwatenge, muwafukuze. Uislamu dini safi yenye upendo, yenye amani. Mko wapi sasa? Kwa nini msisimame ili jambo mkasuluhisha, huu ugomvi mkaumaliza? Hakuna kitabu, hakuna aya ndani ya Qur'ani inayoruhusu mtoto amdharau baba yake, amdharau, amtupe, amtelekeze. Hakuna. Mko wapi Waislamu? Mashehe, mufti uko wapi? Uko wapi? Diamond lazima angaliwe na vyombo vyote. Hadhi alionao yeye sasa ya msikiti wake wa kitaifa. Hata ule msikiti anapoabudu, anapokujapo, anakuja kama mlengwa. Mko wapi? Mko wapi? Lakini pia niwaambie ukweli, Babu Tale asipojiangalia Mungu atamhukumu hata mwaka huu. Mungu atamhukumu. Amekuwa ndio chachu ya kuzuia. Na mamake Diamond nimemuona kwenye ulimwengu wa roho akifanya ushirikina. Kuna mateso anayoyapata baba yake Diamond yanasababishwa na mama yake. Nawaambieni ukweli, naambieni ukweli, kama mtaki kuelewa mwanamke gani huyu, tuongee ukweli tu. Mwanamke gani huyu asena huruma? Tuongee ukweli. Mama gani huyu asena huruma? Unaweka sumu ndani ya mtoto amchukie baba yake. Baba anaumwa, ana msaada, anahangaika, wewe uko mahali hapa. Haina maana kutoa msaada Tandale. Umefanya tamasha Tandale kusaidia watu, umeenda si Mtwara, Sumbawanga, umefanya msaada. Hiyo msaada haina kitu kama una upendo mbele ya baba yako. Biblia hii hapa, msafu nimesahau tu, pia ningeubeba. Tungesoma haya ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani, tuangalie ni aya gani inampa mtoto Kumdharau baba yake, kumhukumu baba yake. Nakwambia ukweli, laana ya mtoto haimpati baba. Baba yako alikutupa au kutelekeza, au mama yako, wewe mtoto huna uwezo wa kumlaani. Uko wapi? Una kitimamu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.